Habari ya saizi. Sisi kama Ruvu Shooting maandalizi ya kucheza na Yanga yamekamilika. Tunaamini tunaenda kucheza mechi ngumu kwa maana ni timu ambayo Young Africa nadhani tunaitambua ni timu ambayo ina wachezaji wenye ubora mkubwa, na kwa sasa kwenye ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati ni timu ambayo bora. Kwa hiyo sisi kama Ruvu Shooting tunaheshimu na tunaamini kutokana na ubora wao tumefanya maandalizi ya kutosha kwenda kukabiliana nao. Kwa hiyo tunaamini mechi haitakuwa nyepesi kwa upande wetu, ukizingatia tumekuwa hatupo katika position nzuri kwenye msimamo wa ligi. Kwa hiyo hiyo pia inachangia sisi kuona ni namna gani ambavyo tunaweza kwenda kupambana sasa kutoka kwenye hali mbaya kwenye msimamo kwenda kwenye sehemu ambayo kidogo ipo na unafuu. Kwa hiyo tunaheshimu Yanga. Tumecheza nao mechi iliyopita kwenye raundi ya kwanza, matokeo yalikuwa ni 2-1. Tunazo kumbukumbu, kuna mazuri ambayo tuliyafanya kwenye mchezo huo, yako makosa ambayo tuliyafanya yakapelekea sisi kufungwa. Kwa hiyo yale pia tumeyachukua kama ni masahihisho kwenda kwenye mchezo huu ambao tunacheza hapo kesho. Tunayo nafasi ya kuweza kufanya vizuri kwa maana maandalizi tuliyofanya na namna ambavyo Yanga wanacheza kwenye mechi za hapa karibuni tulizowaona ni timu ambayo pia inafungika. Kwa hiyo sisi kama Ruvu Shooting tumefanya maandalizi ya kutosha kwa eneo la umaliziaji. Kwa tunaamini plani ambayo tumeiweka kwa mechi ya kesho, wachezaji wakiitekeleza tunaweza tukapata matokeo. Ni kweli ni matokeo mabovu, hatujawahi kukutana na matokeo mabovu kutoka tumeanza kucheza ligi kama ya season hii ya 2022 2023. Lakini sisi Ruvu Shooting kwa upande wetu ni timu ambayo tupo kwenye ligi na tumeshakuwa wazoefu, ni timu ambayo ya muda mrefu. Kwa hiyo tunayo njia za kuweza kujinasua kwenye hali hii mbaya. Kwa kujiona tunajiona bado tunaendelea kubaki kwenye ligi na msimu ujao tutaendelea kushiriki ligi kuu ya NBC kama kawaida, kwa maana tunazo mechi 10 mkononi mwetu ukijumlisha hii ambayo tunacheza kesho. Kwa hiyo kesho tukicheza baki mechi 9. Hatuwezi kusema kwamba tumekata tamaa kwa ajili ya kuwa ambayo timu inashuka daraja kwenda Champions League, hapana. Ni timu ambayo tunazo mikakati yetu, tunazo plani ambazo tumezipanga kwa ajili ya kututoa hapa kwenye position ya hii ya 16 kwenda kwenye eneo salama. Tutacheza playoff wala tutashuka kwenye daraja. Kama nilivyosema awali, Young Africans ni timu ambayo bora, na nakumbuka kama wao wametangaza kwamba ni mechi 10 ambazo zinaenda kuwatangazia ubingwa. Nakumbuka hata kwenye msimu uliopita tulicheza nao Kigoma, ni mechi ambayo pia walikuwa wanatakiwa watangaze ubingwa, lakini tuliweza kuwastopisha. Kwa hiyo pia mechi ya kesho ni mechi ambayo sisi tunaihitaji. Yaani tunahitaji, tumetoka kucheza mechi 2 away, tumetoka kucheza na Polisi, tumetoka kucheza na Coast, tumepata matokeo ya alama 1-1. Kwa hiyo ni mechi ambayo sisi pia tunaipa umuhimu mzito. Sisi hatuangalii mipango zaidi ya Yanga, tunachoangalia ni mipango ya Ruvu Shooting kutoka kwenye eneo tulilopo kwenda kwenye eneo salama. Kwa hiyo ni moja ya mechi za ligi kuu ambayo tunatakiwa tukacheze, japokuwa ni mechi ya tofauti tofauti na mechi ambayo tunataka kucheza. Young Africa unapocheza nao kwenye uwanja wa Taifa ni tofauti unapocheza nao kwenye uwanja let's say labda Dodoma au sijui Singida. Tunawaheshimu wakiwa kwenye uwanja wa Mkapa. Kwa plani yetu ambayo tumeipanga, tunaamini tutapata matokeo. Tunaingia kwa tahadhari kubwa. Tunachukua tahadhari zote kwa maana ya kwamba ni timu bora, ina wachezaji ambao wanaweza kukupa matokeo kwenye muda wowote. Tumekuwa mashuhuda, wanaweza Young Africa wakacheza dakika 45 za kwanza wakakosa matokeo, wakaja dakika 45 za pili wakaondoka wao ni washindi. Kwa hiyo hizo tahadhari zote sisi tumezichukua na plani zote za kucheza dakika 45 za kwanza na kucheza dakika 45 za pili tumezichukua na tumezifanya kwenye uwanja wa mazoezi. Kingine wachezaji ambao tutawakosa Ali Kombo na Haruna Chanongo, ila wachezaji wote waliobaki watapatikana.
Asalamu alaykum. Kama wachezaji tumejiandaa kutokana na maelekezo ya mwalimu, twende uwanjani tukapambane tuweze kupata matokeo kwenye mchezo wa kesho ili tuweze kujikwamua kutoka nafasi mbaya tuliyopo tuweze kusogea juu. Kitu cha kwanza kilichonirudisha nyuma mimi kama mimi ilikuwa ni majeraha. Baada ya mechi tatu za mwanzo nilipata majeraha kutokana na ufinyu wa kikosi chetu, tulikuwa wachache, ikawa tuna force hivyo tupambane, tunacheza hata kama una majeraha, ili mradi tu timu iweze kubalance. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo lilichangia sana kunirudisha nyuma, hata performance ikawa inapanda na kushuka. Kwa upande wa wachezaji, mimi kama mwakilishi wao na waahidi wa mashabiki wa Ruvu Shooting Kesho wasije kinyonge, waamini kuwa tunaweza kufanya kitu, wasinyongee kutokana na position tuliyopo, waamini kesho tunaenda kupambana, tunaenda kupambania nembo ya timu, tunaenda kupambania heshima yetu sisi kama wachezaji na heshima ya mashabiki wetu.